Kupitia Samia Cup, moja katika mashindano ambayo yatahusisha mastaa wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania. Katika kipande cha Konde Gang, katika kipande cha King Music, katika kipande cha lebo nyingi sana za muziki hapa Tanzania, itahusika timu kadhaa ambazo zitakwenda kushiriki katika mashindano ya Samia Cup. So muasisi wa mashindano hayo tunajua kabisa ya kwamba ni Official ALIKIBA, Ali K for real, ambaye ameweza kujitokeza kuwa muasisi wa mashindano haya hapa ya Samia Cup. Moja katika mashindano ambayo watu wengi wanasubiria kwa hamu sana, watashindana mastaa wengi wakubwa wakubwa ambao tunawafahamu katika game, katika industry ya Bongo Flava, katika industry ya muziki wa Tanzania. So HARMONIZE bana ameweza kuweka Insta story yake pale katika page yake Instagram akionyesha ya kwamba yeye yuko vizuri kabisa kuliko msanii mwingine yoyote, kuliko timu nyingine yoyote. Ameweza kutoa tahadhari kwa timu nyingine zote ambazo zinakwenda kushiriki Samia Cup ya kwamba wajipange vizuri kabisa, waweze kujiandaa vizuri kabisa kwa sababu uimara wake ni mkubwa kuliko timu nyingine yoyote ile. HARMONIZE aliweza kufunguka pale kupitia Insta story yake akisema ya kwamba timu zote zitakazoshiriki Samia Cup, tambueni mimi ni pro. So lazima nije na mapro wenzangu, kama mnataka kukoteza basi bora mnipe hilo kombe au mnitoe kwenye mashindano. Konde Gang mkichezesha hizo draw please, naomba nianze na yoyote aliye tayari kutoka mapema. Then akaja akamention Official Ali K, Official ALIKIBA. Mmoja katika watu ambao kwa sasa wapo katika ukaribu mkubwa sana na HARMONIZE ni ALIKIBA, lakini pia tumeona juzi HARMONIZE aliweza kuboresha ukaribu wake ama mahusiano kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mmoja katika vitu ambavyo vimeweza kupokelewa kwa mihemko mikubwa sana kuona ya kwamba kwa sasa kunakwenda kuwa na climate ambayo ni peace kati ya HARMONIZE na ALIKIBA na Diamond Platnumz. So baada ya HARMONIZE kuweka Insta story yake hiyo, kufunguka vitu vingi sana, kujitamba na vitu vingine kama hizo hapo, ALIKIBA alikuja kujibu dongo hilo kupitia page yake Instagram katika upande wa Insta story. ALIKIBA alikuja kusema ya kwamba hauna uloto bwana, acha mikwara, na baadaye alikuja kuiweka ile screenshot ya status ya kwake HARMONIZE na kuonesha ya kwamba anakwenda kujibu status ambayo HARMONIZE aliweza kuiweka akisema ya kwamba hauna uloto mdogo wangu, acha mikwara. So hii hapa inaonekana kama ni peace kati ya HARMONIZE na ALIKIBA. Inaonekana kabisa ya kwamba kuna hali fulani hivi ya upendo na vitu vingine kama hizo hapo, baada ya watu wengi kutaniana pale kupitia mitandao ya kijamii kuoneshana mikwara na vitu vingine kama hizo hapo. Inaonekana kabisa ya kwamba kuna climate fulani hivi ya amani ambayo wanaiweka wasanii wa Bongo Flava. By the way, kupitia Samia Cup wasanii wengi watakwenda ku link up na kuonesha ushirikiano wao kati ya wao kwa wao, wataweza kutengeneza bond ambayo itakapoa sana. By the way, mimi nashabikia sana kama JittuhMedia, kama Jittuh One Time, naweza nikasema ya kwamba hii hapa Samia Cup inaweza ikakaa poa sana kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo vinakwenda kuwaunganisha wasanii wengi sana. Hii hapa inakwenda kupunguza ule upinzani wa chuki baada ya kuona ya kwamba wasanii wengi walikuwa katika beef kwa muda mrefu sana. Inaonekana kabisa ya kwamba ALIKIBA ni mtu ambaye hapendi unafiki, ni mtu ambaye hapendi kuchekelewa nyuma ya kisogo. Juzi tu tulimuona the way ambavyo alikuja kumjibu Master J kutokana na mchango wa yeye kuitwa moja katika wasanii ambao wanabana pua. Moja katika michongo ambayo ilikuja kumtoa mchezoni kabisa, ilikuja kumfanya amind na kukasirika moja kwa moja, lakini Master J alikuja kufunguka ya kwamba wakati anaongea maneno yale alikuwa ameonja. Yaani watu wazima tunaelewa ya kwamba alikuwa amepiga vitu fulani hivi ambavyo viliweza kumtoa mchezoni, akaweza kuropoka na vitu vingine kama hizo hapo. By the way, Master J alikuja kuahidi ya kwamba akikutana na ALIKIBA ataweza kumuomba msamaha na vitu vingine kama hizo hapo. So katika upande wa HARMONIZE ni moja katika wasanii ambao kwa sasa pia wanaendelea kuweka hali fulani hivi ya amani, yeye na wasanii wenzake. Tumemwona juzi wakati yupo katika Trace Awards aliweza kukutana na Diamond Platnumz, waliweza kuongea fresh, waliweza kuvibe na kuenjoy na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha je kwamba bado ni ndugu, bado ni brother yake. Lakini hata jana tuliweza kumuona aliweka status pale kupitia Insta story yake akisema ya kwamba amewasamehe wale wote ambao waliweza kumkosea, lakini pia aliomba msamaha kwa watu wote ambao aliweza kuwazingua. Aliweza kumwomba msamaha Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo viliweza kutokea kipindi cha nyuma, mvutano na vitu vingine kama hizo hapo. So hali ya hewa kwa sasa inaonekana kukaa poa sana kwake HARMONIZE, kwake ALIKIBA na wasanii wengine ambao wapo katika industry ya Bongo Flava. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment issue ya HARMONIZE, issue ya ALIKIBA kuweka settlement fulani hivi ya peace, wewe unaichukuliaje?
Ipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.